Mtazamaji, na kufahamisha kwamba tangu kulipotangazwa matokeo ya mtihani wa kitaifa kwa watahiniwa wa kidato cha nne mwaka 2019, shule nyingi zimeendelea kupokea matokeo yao huku wengi waliofanya vyema wakiendelea kufurahia. Katika kaunti ya Busia, wazazi na wakazi wa mtaa wa Amerikwai mjini Busia, ambako mmoja wa watahiniwa wa KCSE mwaka huu alifanya vyema kwa kupata alama ya A, walikuwa na kila sababu ya kutabasamu. Hapa mwandishi wetu Robert Malala na ukamilifu wa hiyo taarifa.
Hii ni baada ya Emmanuel Isaboke Orina ambaye amekuwa akisomea katika shule ya upili ya kibinafsi ya Segero Adventist mjini Eldoret kuwa wa pekee kuibuka na alama ya A miongoni mwa watahiniwa wa mtihani huo wanaotoka kaunti ya Busia. Orina ambaye ana azma ya kusomea udaktari katika chuo kikuu cha Nairobi alipata alama 81 kwenye mtihani huo na anapongeza wazazi na walimu kwa kuchangia pakubwa kuibuka na ushindi huo.
Na niliweza kuibuka kupata A ya 81 points, na ningependa kufanya medicine katika University of Nairobi, na namshukuru Mungu kwa sababu ameweza kuniwezesha nikapata alama hizi. Bila yeye singewezekana. Na pia ningependa kuwashukuru walimu wangu kwa kuweza kunisomesha vyema na kuniwezesha kuweza kupata alama hizi, na pia wazazi kwa support ambayo wameweza kunipea hadi nimeweza kuibuka na A ya 81 points.
Aidha, amewatia moyo wale ambao watakalia mtihani huo mwaka ujao kutia bidii na kuwa makini ili kuweza kufaulu.
Ningependa kuwa daktari, nifanye medicine. Alafu ningependa kuwahimiza wale ambao wameweza kufanya KCPE kwamba waweze kutia bidii katika kazi zao, waweze ku commit their works unto the Lord, kwa sababu ni Mungu ambaye anaweza kutupea ushindi. Kwa wale ambao hawakuweza kufanya vyema katika KCSE, ningeweza ku advice kwamba wasiweze kupoteza matumaini. Mungu ambaye tunaweza kumtumikia yupo hai na anawatazama na ataweza kuensure kwamba kila kitu kinaenda in his way.
Matokeo hayo yamepokelewa kwa furaha na familia ya mtahiniwa huyo ikiongozwa na mamake Naomi Isaboke na dadake Grace Kemunto ambao wameutaja kama fahari kwa jamii.
Huyu ni mtoto wangu wa tatu, yaani kitinda mimba ndiye mtoto wa mwisho. Niko na furaha sana. Nafikiri kwa watoto hao watatu sasa yeye ndiye amepata pointi za juu sana, kwa sababu wa kwanza alikuwa na 76, 79 wa pili, na yeye amepata 81. Kwa hiyo tunafurahia. Ningependa kusema ya kwamba ni mtoto ambaye alimpenda Mungu. Ile shule ambayo alikuwa ameitwa ya Kolanya alikataa kwa sababu ya imani. Akasema ataenda katika shule ya Kiadventista, akaingia katika shule ya Segero na amepambana, ameng'ang'ana kila wakati akiwa anaongoza, akiwa kwa top 10.
I think I'm the proudest big sister alive today kwa sababu some of the dreams that we had as a family zimekuwa realized kwa Orina. We are really proud as a family. As a last born, he has done us really proud and we thank God.
Vilevile katika mtihani huo, shule kadhaa za upili katika kaunti ya Busia zimefanikiwa kusajili alama ya A-, mbali na kuwezesha watahiniwa wengi kupata alama za kujiunga na chuo kikuu. Shule ya upili ya wavulana Nambale imesajili A- 8, shule ya upili ya wavulana Sigalame eneo bunge la Funyula A- 5, shule ya upili ya wasichana ya Kolanya A- 4, shule ya upili ya wavulana ya Butula A- 3, huku ile ya wavulana St Mathias mjini Busia ikipata moja. Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St Mathias Titus Isogol ameelezea kufurahishwa na matokeo hayo, japo akalaumu viongozi walio mamlakani kwa kupuuza shule hiyo, haswa kukosa kutatua suala la uhaba wa miundo msingi.
Tumeimprove kwa sababu mwaka wa uliopita tulikuwa na mean score ya 3.9 na mwaka huu tumeenda mpaka 5.2. Kuangalia mazingira yetu, mahali tunapatikana kwa boda na vile kila mtu anajua hali ya hii shule, that was a big improvement. Tuna mwanafunzi aliyefanya vizuri sana, alipata A minus, watatu wakapata A, 8 wakapata B plain, alafu 11 wakapata B- na watano wakapata C+.
Hii ni ishara kwamba kuna kucha katika kaunti ya Busia kwenye sekta ya elimu, ikizingatiwa kwamba mwaka uliopita kulikuwa na lawama mingi kaunti hii kufanya vibaya jinsi ilivyofanya, ikizingatiwa kwamba hakukuweza kuwa na alama yoyote ya A. Mwaka huu kaunti hii imeweza kutoa mwanafunzi aliyeibuka wa pili katika mitihani ya kitaifa ya KCPE, na vilevile ukiona mfano wa Emmanuel pamoja na wengine ambao wameweza kupata alama ya A. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa ambayo bado inafungamana na masuala ya kupokea matokeo ya mtihani wa KCSE. Shule ya wavulana ya Kamusinga kaunti ya Bungoma ilipokea matokeo kwa furaha huku wanafunzi 9 wakipata alama ya A, ishara tosha kwamba watajiunga na vyuo vikuu humo nchini. Naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo Protas Ndombi